Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyatu Online TV, napenda kuwakaribisha tena tuungane kwa pamoja katika kutafakari masomo ya Misa Takatifu, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2024, siku ya Jumatatu. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza aya ya 3 hadi aya ya 9, na somo la Injili takatifu likitoka katika mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi aya ya 27. Katika masomo ya leo tunapata ujumbe wa kina wa matumaini katika changamoto za maisha. Tukianza na somo letu la kwanza kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 3 hadi aya ya 9, inazungumzia tumaini lililo hai kupitia ufufuo wa Yesu Kristo. Mtume Petro anatukumbusha kwamba ingawa tunaweza kukubaliana na majaribu, imani yetu ambayo ni thamani kuliko dhahabu inatakaswa. Tumaini hili linatustawisha likitupa furaha katika ahadi ya wokovu. Na kutoka katika mwinjili Marko sura ya 10 aya 17 hadi aya 27 inasimulia hadithi ya kijana tajiri aliyemuuliza Yesu afanye nini ili apate uzima wa milele. Yesu anamwambia auze kila kitu alichonacho na kumfuata. Kijana anaondoka akiwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu kisha anafundisha kwamba ni vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ulinganisho wa masomo haya unaonesha haja ya kuamini na kujisalimisha. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, tunahakikishiwa kwamba imani yetu licha ya majaribu inatuongoza kwenye furaha isiyoelezeka na wokovu. Katika mwinjili Marko tunapewa changamoto ya kuacha mali za kidunia na kumtegemea Mungu kikamilifu. Kwa pamoja, vifungu hivi vinatuhimiza kuendelea kuishi imani na kumtegemea Mungu kwa upaji wake, tukijua kwamba yeye ndiye chanzo cha tumaini letu la kweli na la kudumu. Amina. Nawatakia siku njema nyote.